Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa sikutarajia kwamba Dogo Paten naye yumo hapa Mwanza. Sijui yuko wapi Dogo Paten. Lakini nimefika hapa nimekuta akitutumbuiza kwa nyimbo yake ya Afande Legeza Nini Kamba ili niweze kukupanga. Sasa ninamuonya Paten, kuwapanga maafande ni kitu hakikubaliki. Wahalifu waache uhalifu, waje kwenye kutafuta na kusomea ujuzi utakaowawezesha kujiunga na kampuni hii ya mafundi na kuchapa kazi. Tunaambiwa, Wakristo wanaambiwa kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana Yesu Kristo anasema, nawaonya na waagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristo, asiyefanya kazi na asile. Na sisi Waislamu tunaambiwa mkimaliza sala zenu tawanyikeni kwenye ardhi, fantashiru fil ardhi, ili muende mkatafute nini? Riziki. Sasa wewe huwezi ukawa umesali alfajiri alafu unavuta uradi, ya Razaku ya Razaku, Mungu ni ruzuku, akuletee mkate msikitini. Mlishawahi kuona msikiti unaogawa mkate? Kwa hiyo tunawapongezeni vijana kwa kuondoka vijiweni, kujiunga na mafunzo, lakini pia kujiunga kwenye umoja wenu wa mafundi ili kuweza kuchapa kazi. Wewe uvunje amani ya nchi, kwa sababu utaharibu maisha ya watu milioni 61. Ni lazima hatua za kisheria, ni lazima utendewe haki kwa kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya kisheria ili upewe haki yako. Kwa hiyo hakuna haki pia bila wajibu. Tunapodai haki ya barabara, tunapodai haki ya maji, tunapodai haki ya kuishi, lakini na sisi ni lazima tutimize wajibu wetu. Unawezaje kudai haki ya kujengewa barabara na wewe wajibu wa kulipa kodi hutaki kulipa? Barabara itajengwa na nini? Kwa hiyo tunapozungumza haki, serikali ya awamu ya 6 inakubali kwamba haki ni swala la msingi kwa Watanzania wote, lakini pia Watanzania hawa ni lazima wazingatie wajibu wao. Hakuna haki pasipokuwa na wajibu. Lakini mwisho, amani ya nchi yetu sio jambo la kucompromise. Leo kikishanuka hapa, wale ambao tunasema basi kinuke ili tuelewane, hatutaelewana chochote, tutakuwa ni wakimbizi kwenye nchi za watu wengine. Sasa ni bora kuwa maskini katika nchi yenye amani kuliko kuwa tajiri kwenye nchi isiyo na amani, kwa sababu hautakusaidia huo utajiri wako. Na makundi ambayo yanashawishiwa sana kuharibu amani, moja ni kundi la vijana.
Tulifanya semina pale kwa Tunza ambayo ilikuwa inahusisha mafundi 2500 kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Mwanza. Kama tulivyokutana mwezi wa pili, baadhi ya mafundi pamoja na wewe ukiwa mgeni rasmi, tuendelee kusema kwamba sisi mafundi ujenzi Magic Builders tuna database ya mafundi 700,000 Tanzania nzima. Kwa hiyo mafundi hawa tunatamani kuona fundi anayefanya plumbing anakuwa tajiri, fundi anayefanya ujenzi wa jumla anakuwa tajiri, fundi anayefanya finishing anakuwa tajiri, na yote au hayo yote yanawezekana, na ndio maana tupo na huu mpango. Na jana baada ya semina wakaniambia tunaomba tufanye matembezi ya amani, tupite jiji la Mwanza, tuwaonyeshe wana Mwanza kwamba sisi tupo, na tufike kwa mkuu wa mkoa atutambue rasmi, lakini tumwahidi mkuu wa mkoa kwamba huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Sisi kama mafundi ujenzi hatutokuwa tayari kwa kuona kwamba amani yetu ya nchi iko katika shida. Sisi tutakuwa mstari wa mbele kuilinda, lakini tupo mstari wa mbele kuhakikisha tunaenda kushiriki kwenye uchaguzi na tutaenda kupiga kura, na ajenda zetu hizi hapa mbele yako, tunaomba uzibebe na utufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Asante.
Kwa vijana lazima wajiunge kwenye vikundi mbalimbali kisekta, kama wale waashi, wale plumber, electrical na kila sehemu.
Wanapojiunga wanapata ujuzi wao, lakini wanapata fursa ya kuweza kupata mikopo ya kujiendeleza. Hivi vijana akikaa tu kijiweni akicheza pool au akicheza kuna michezo sasa hivi ya kubeti, ni mara chache, betting, pool na kadhalika, haitokuwezesha kuweza kusukuma maisha yako na kupata utajiri. Tumemsikia mkuu wetu wa mkoa akizungumzia miradi mbalimbali ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Ukerewe na nchi kwa ujumla. Nchi inafunguka, inataka vijana ambao wana ujuzi wa kufanya kazi. Ukifanya kazi utapata mafao yako, mapato yako. Lakini vijana wanaleta maokoto. Huwezi kupata maokoto bila kufanya kazi ambayo ni halali. Kazi yote halali itakupa maisha mazuri, itakupa afya njema na unaweza ukapambana na nchi yako. Nimefurahishwa sana vijana hawa ambao wamejitokeza leo, wamempongeza Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi wamekiri kwamba watashiriki katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Nawapongeza sana. Tunapokuwa na nchi yenye kiongozi ambaye ameamua kujipambanua kuwasaidia vijana katika kujiajiri, lazima tujitokeze kupiga kura na kuchagua viongozi. Viongozi hawa ndio wanasimamia wizara mbalimbali, idara mbalimbali na nchi itakwenda mbele. Vijana ambao hawatopiga kura wanatengeneza ajali kwenye taifa lao. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo halina utaratibu wa kisheria wa kuwapata viongozi kwa njia ya demokrasia. Niwapongeze vijana wote na hasa vijana wa Mwanza hawa mafundi ambao wamejitokeza katika umoja wao kushiriki kupata mafunzo, lakini vile vile kujua thamani ya kura yao na kuwachagua viongozi wao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.